Leba imezindua rasmi shughuli za kuchukua takwimu za wafanyakazi ili kutathmini ujuzi wa Wakenya katika mradi wa kuwapa ajira wasio na ajira ughaibuni. Kulingana na wizara hiyo, mradi huo utakaofanyika kidijitali utaiwezesha serikali kujua ujuzi ambao Wakenya wanao na wasio nao ili kuwaunganisha na ajira zilizoko ughaibuni. Zainab Mohamed na mengi zaidi.
Of the fourth estate.
Kulingana na katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime, shughuli hiyo ya kukusanya takwimu za ujuzi wa Wakenya itasaidia katika kutathmini aina ya ujuzi walio nao Wakenya ikilinganishwa na ajira zilizoko nchini na hata ughaibuni.
Data shall be mined from the NEAMIS to provide information on the supply of skills in the country.
Aidha, katibu huyo amesema kuwa takwimu hizo za kidijitali zitahakikisha kuwa taifa linasalia na wafanyikazi wa kutosha kabla ya wengine kupelekwa katika mataifa ya bara Uropa katika nafasi za ajira.
Data on the demand of skills shall be mined from the NEAMIS based on job orders, job opportunities, and annual employment returns. As a result, skill supply can then be aligned to skills demand.
Kuhakikisha inapata takwimu sahihi, wizara hiyo kwa ushirikiano na mashirika mengine ya kiserikali yatakusanya takwimu za wale wasio na ajira nchini, shughuli hiyo kwa sasa ikifanyika katika kaunti za Mombasa na Nakuru. Waajiri katika sekta ya kibinafsi na umma vilevile watatakiwa kupeana takwimu za idadi ya nafasi za ajira walizonazo pamoja na wafanyikazi wao ili kuboresha takwimu hizo za leba nchini.
The government, therefore, in collaboration with development partners, shall continue to provide support for the National Skills Inventory in terms of policy development, technical support, capacity building, advocacy campaigns, and creation of awareness.
Zainab Mohamed, TV47.